Apewe sifa.
Amen.
Jambo ambalo linasikitisha sana. Juzi kati tumeona mtumishi mmoja anasema, sio nabii nani, anazungumza mambo siyofaa juu ya mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa kwamba eti muda wake wa kuishi
Umefanyaje? Umekwisha. Huyu jamaa kaenda mbali, anasema ni nabii na kwamba Mungu amemwambia Mwalimu Christopher Mwakasege kwamba muda wako kuishi umefanyaje? Umeisha. Akaenda mbali akasema Askofu Gwajima kwamba muda wako umefanyaje? Umeisha. Kilicho unabii nimeufuatilia, nikamwomba Mungu. Lakini baadaye jamaa huyu akasema Mungu amempa na majina mengine mawili lakini ameyasahau. Sema, yani Mungu akupe ujumbe alafu usahau. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kwa tuko hapa kwa jambo hili. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo, ili kuwakemea watu hawa. Nataka niseme hivi, muda wa Askofu Gwajima wa kumtumikia Mungu pamoja na kuishi bado upo. Muda wa Askofu Sylvester Gamanywa wa kumtumikia Mungu bado upo. Muda wa Mwalimu Mwakasege wa kumtumikia Mungu bado upo. Wanaowaza mabaya juu yake kazi wanayo. Mfano mmoja juzi niliona ni mwanadada mmoja anaitwa Mange Kimambi, si mnamjua? Ameposti kitu anasema kwamba kwa lengo la kumchafua Mwamposa. Watumishi, si mnamjua Mwamposa?
Tunafahamu, tunafahamu.
Huyu wa pale Kawe.
Yes.
Kawe.
Tumeona zile posti. Wanasema jamani, mke mkoa kula, tunakuja tunaleta vitu hapa visofaa vya Mwamposa. Naomba niwaambie, mimi nilisimama kufuatilia hatua by hatua. Sijawahi kuongea na Mwamposa, sijawahi kusema naye, lakini kwa sababu ni kanisa nikaanza kufuatilia mpaka kuzijua ofisi za Mange Kimambi Tanzania zilipo. Nikawajua na waandishi wa ile app ya Mange Kimambi pale ilipo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikawatafuta kwa lengo kuwaonya, lakini baadaye nilichogundua wameanzisha utaratibu wa kujipatia fedha kwa kutengeneza vitu vya kuwakashifu watumishi wa Mungu.
Ndio.
Kwa mfano mimi hapa nina ushahidi wa kutosheleza kutoka kwenye app ya Mange Kimambi kwa watendaji wake wote. Tunazo clip zao, tumezungumza nao vizuri kwa namna ambayo Mungu amenipatia. Kumbe wanasema wameandaa jambo hili kwa sababu Mwamposa ni mtu mwenye fedha nyingi, ni tajiri. Kwa sababu hakuna mtu anayependa kuchafuliwa. Akisikia hivyo watajipatia milioni 20. Kwa wameandaa tuhuma hizo kwa ajili ya Mwamposa ili awape milioni ngapi? Milioni 20. Mimi nimezungumza nao, mimi nimefanya uchunguzi huo. Wakasema lengo ni lao, na akasema ile app Tanzania inasimamiwa na kaka yake Mange Kimambi. Sasa jiuliza, kwa hiyo mnaanzisha app kukashifu watu, na ile app iliyoingia ndani lazima ulipie, sio shilingi 100, sio shilingi 1000.
Yes.
Kwa ndio lengo lao ile. Wanachukua jambo la mtumishi wa Mungu wanalitengeneza. Nataka nimwambie Mange Kimambi na kampuni yake. Leo sitawataja kwa majina. Kaka yake ambaye ndo msimamizi wa ile app. Amen.
Amen.
Pamoja na bodaboda yake anaendesha bodaboda yake. Nataka niwaambie kama wamechagua fungu la kufanya vita na watumishi wa Mungu, imekula kwao.
Yes.
Na niwaambie Watanzania wote pamoja na waumini wanaosali kwa Mwamposa, ile ni tuhuma ambayo imetengenezwa, haijaachiliwa bado. Tuhuma imetengenezwa, wamtishia Mwamposa ili awape milioni 20. Tuna ushahidi nao wote wa mazungumzo ya sauti. Apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, watu wengine wanasimama wanamsema mtumishi wa Mungu Askofu Gwajima, wanamchafua kwa namna yote yale. Wengine wanasimama wanamsema mtumishi wa Mungu Nabii Josephat Mwingira wanasimama wanamsema vibaya mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo, wanasimama wanakashifu. Majira ya kuwakashifu watumishi wa Mungu yamefika mwisho.
Amen.
Haya ni majira ya Mungu kusimama kulitetea kanisa.
Amen.
Narudia tena, majira ya kuwadhalilisha watumishi wa Mungu imefika mwisho. Nimwambie Mange Kimambi, Mange Kimambi ameshajipanga kumchafua Mwamposa. Wanataka milioni 20. Wanataka shilingi ngapi? Milioni 20, 20 million. Anasema tena hata kaniambiaje mtumishi? Tunakuomba sana usitutaje, lakini tukipa hiyo milioni 20 na wewe utachukua ya kwako hapo, na mimi watanipa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wasema na mimi watanipa. Jamani, yani mchungaji wa taifa nishirikiane na nyinyi kuchafua kanisa. Mwamposa ni mtumishi wa Mungu. Hizi hapa message zao zote tunazo. Hizi hapa zote. Wote kwa message zao. Sitaki hizi namba zote zionekane kwa sasa, sababu bado sija. Hizi hapa. Zote tunazo message zao zote tunazo hapa. Zote zipo. Ndio naomba ngoja niwaonyeshe vizuri ili muone. Hatutaki tu hizi namba ziweze kuonekana hapa, sababu muda kwa taji utakuja. Hizi hapa. Tuna message zote kutoka ofisi ya Mange Kimambi hapa. Tuna za ndugu yake tunazo hapa. Zote, mpango waliopanga ili kumchafua nani? Kumchafua Mwamposa. Mpango umepangwa kumchafua nani?
Mwamposa.
Kafanyaje? Kasa ndo anaandaa mpango. Wamesema tumetafuta mtu mmoja wa kuedit vitu. Kama kutoka, yani ni kama Hollywood. Yaani mtu hataamini. Toka vizuri kabisa tumejipanga. Kwa hiyo mimi niseme ukweli, kuna tatizo. Mange Kimambi umeingia sehemu mbaya. Sehemu mbaya kabisa. Na niliambia kanisa, watumishi wa Mungu, tamko letu ni sheria. Tunawamuonya Mange Kimambi, watu wote wanachafua kanisa, huu mwisho umeshaisha. Mungu hatokaa kimya. Hivi hebu fikiria, mtu amesimama, mimi ni nabii, muda wa Gwajima kuishi umefika mwisho. Mimi ni nabii, muda wa nani Mwalimu Mwakasege umefika mwisho. Wale wametutangulia tu.
Amen.
Ndio.
Huwezi ukapambana na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu nabii mwingine, huwezi.
Haiwezekani.
Mafuta yake ni yake.
Yes.
Huwezi ukapambana na mtumishi wa Mungu mzee wa upako, hapana. Mafuta yake ni yake.
Amen.
Wewe ni nani unamhukumu? Kama ni nabii, zungumza unabii. Kaa kimya. Subiri majibu ya nani? Ya Mungu wako. Wengine wanajipanga kabisa. Eti Gwajima muda kuishi umeisha, amekwambia nani? Who are you? Kwa ndugu zetu waandishi wa habari, kupitia nyinyi jamii ione maneno haya. Kuna watu, unajua kama Mwamposa angekuwa ni mtu ambaye wa hovyo, watu pale vilema wanainuka, watu wanapokea, wanapona kansa, wanapona ukimwi, wanaponywa magonjwa mbalimbali.
Yes.
Ingelikuwa ni mtu hovyo, Mungu asingemtumia.
Ndio.
Mungu asingefanyaje?
Asingemtumia.
Wacha. Wacha. Mange Kimambi ameniblock kote. Kama na mambo ya kweli, kama ni mwanamke giant, kwa nini asiniache? Kwa nini ameniblock? Kwa niseme tena, Mwamposa, Boniface Mwamposa ni mtumishi wa nani? Wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu Nabii Mwingira ni mtumishi wa nani? Ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu Askofu Gwajima ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo ni mtumishi wa nani? Wa Mungu aliye hai. Mwalimu Mwakasege ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Na mida yao bado haijaisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mida yao bado haijaisha. Sasa Tumeshawaonya na mko watumishi wa Mungu ambao mmekuwa na sababu ya kuandaa waandishi wa habari wengine wasio waaminifu watengeneze mambo yasiyofaa ili kumchafua mtumishi mwingine. Tumeshawafahamu pia. Wako mitume na manabii wana kundi dogo la waandishi wa habari. Warushe tu habari kwenye mtandao wamchafue nabii fulani. Hata hii ya Mwamposa hii. Hii ya Mwamposa wako mitume wawili. No, wako watatu. Wako watatu wameita waandishi wa habari, wakiwepo waandishi ambao wanafanya kazi pamoja nani? Hao ndio washauri wa Mange Kimambi kwamba Mwamposa mkimchafua, mkimtangaza tu jamani muoga sana. Atapa milioni 20 au 30. Nami nikuombe Mwamposa, kokote uliko mtumishi wangu Mwamposa, usije ukajibu chochote. Kama wanakuchafua acha kuchafue. Kazi unazozifanya zitakusafisha.
Amen.
Mungu unayemtumikia atakusafisha.
Amen.
Umesafishwa kwa damu ya Yesu toka mwanzo. Leo nani nakuchafue? Hata viongozi wa dini wamepanga mtumishi nakuja tena mtume na manabii wamchafue Mwamposa, na wengine wanafanya njama. Mwamposa kimbia pale afukuzwe pale. Wanapanga viongozi wa dini. Eti aondoke pale atengeke kazi pale. Shida nini? Naomba mwe na adabu. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Mungu awabariki sana na Mungu awainue sana.
Amen, amen.
Una swali? Una swali? Swali, hebu uliza, nataka swali lako ukalijibu kama una swali jingine labda la nape na wewe. Kama la hapa.
Ela hapa hapa.
Karibu.
Je, ushajaribu kukutana na au viongozi ambao washatuhumiwa na ukaongea nao kabla wewe kuita press?
Upya. Sijawahi kufanya jambo la kubahatisha. Ukiona nimeta press, ndio maana nimeonya wasipofanya, wasipoacha, nitawataja kwa majina na hizi message nitazitoa wazi zote. Na voice ninazo. Au nikupe kidogo nikuonyeshe kidogo.
Ingekuwa vizuri bana sio. Voice kidogo.
Voice moja. Wewe elewa hilo.
Mtumishi, umekuja kuwazungumzia hao waliotuhumiwa. Unafikiria nyinyi kuja kumzungumzia na kuja kuzungumza yeye, kipi kingekuwa bora? Ama na wewe umepewa kiasi chochote kile kuja kumsemea yeye?
Watumishi wa Mungu wao kwanza sijakuona nao. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Mchungaji wa taifa singoji mtu aje asimame yeye. Tunapojiridhisha kwamba kuna mambo ya uongo ndani yake, sisubiri kumwomba mtu aje. Bwana pewe sifa. Amen. Siwezi. Mimi nimekuja, tumekuja sisi kwa mapenzi yetu wenyewe. Kama watumishi wa Mungu tunaotaka kanisa lisimame vizuri.
Iko hivi. Kitabu cha Waefeso hii sura ya 4 na mstari wa 25. Maandiko yanasema hivi: basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo katika tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Hatusubiri kuitwa.
Hatusubiri kuitwa.
Hatusubiri aje Mwamposa, aje Askofu Gwajima, aje Mwingira, aje Mheshimiwa Gamanywa, aje Mzee Upako atuambie kasema. Hapana. Sisi hatutumwi. Tunaongozwa na Roho na neno la Mungu. Sisi tunawatambua watumishi wa Mungu na tunajua tabia zao hawana. Lakini naomba kwa hili tufikie hapa. Nataka tu tuende jambo moja la mwisho tu. Naomba hii tuishie hapa. Tuende jingine tu moja la fupi sana.